Mjadala kuhusu ripoti ya BBI unaendelea kushika kasi huku wandani wa Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wakidokeza kuwa hakuna nafasi ya kuifanyia marekebisho ripoti hiyo kabla ya kura maamuzi. Tayari naibu wa rais William Ruto na kinara wa ANC Musalia Mudavadi wamepinga vikali hatua hiyo. Rais na Odinga wanatarajiwa kuwahutubia wabunge na maseneta wanaokongamana Naivasha kuhusu mwelekeo watakaochukua. Bridget Ngana na mengi zaidi.
Wabunge na maseneta wanaounga mkono mwafaka wa Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga wanakongamana Naivasha kujadili ripoti ya BBI. Nia kuu la kongamano hili ni kuidhinisha ripoti hii ilivyo ili kuwapa wananchi fursa ya kupiga kura ya maamuzi.
The first thing is, let's clear this one as it is. There's no reason why we cannot have BBI 2. Yeah? There's no reason why we cannot create a legislative proposal to bring to Parliament in addition to BBI. There's no reason why we cannot have a constitutional amendment in addition to BBI.
Ni mtazamo ambao umepingwa vikali na naibu rais William Ruto akiwa ziarani Nyeri hii leo, huku pia kinara wa ANC Musalia Mudavadi wakisema ni vyema Wakenya wapewe fursa ya kutoa maoni ili yajumuishwe kwenye ripoti kabla ya kuandaliwa kwa kura ya maamuzi.
Tuongeze mambo ya wananchi jameni, huko ndani. Wakati tunaongea vyeo ya prime minister ya viongozi, tuongeze kazi ya mahasla hapa kule ndani, vile watu watafanya kazi ya Big Four. Tunaelewana jameni? We do not want the Big Four program to be sacrificed at the altar of BBI that discuss about position of leaders.
Wafungue dirisha kidogo yale ambayo bado ni mazito kwa roho za watu, watu washauriane, yapigwe msasa, tuwe na kile tunasema non-contested referendum. You will not change the 10 Commandments. But surely the BBI is not the 10 Commandments. So if there are one or two things that require adjustment, this is the time. Tukipata wataalamu wazuri tu, within a very short time, they'll have synchronized these things na mambo inakwisha.
Mkutano huu ni sawa na uliofanywa na wabunge hapa Naivasha mwaka wa 2010 kabla ya kura ya maamuzi. Rais Kenyatta na Raila Odinga wanatarajiwa kuhudhuria kongamano hili na kuwahutubia wabunge na maseneta kuhusu mwelekeo watakaochukua wanapoanza kampeni za kuipigia debe ripoti ya BBI kwa Wakenya. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.